Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali kama hizi ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yeyote. Mchezo unaendelea huko nchini Afrika ya Kusini kati ya klabu Young Africans dhidi ya Augsburg kutoka kule nchini Ujerumani, ambapo timu zote mbili kwa maana ya Augsburg dhidi ya Young Africans zote zikiwa ni waalikwa kwenye matayarisho ya kuandaa msimu ujao kwa timu ya Kaizer Chiefs ambayo imeweza kuzialika timu hizi ili ziweze kupimana nguvu kwenye mashindano haya ambayo wao ndo wenyeji ambao wameandaa. Lengo ni kupimana ubavu, lakini hivi sasa tunavyoweza kuzungumza tayari Young Africans wameweza kufungwa bao 1-0 dhidi ya hao wa Jerumani Augsburg, mchezo ambao hivi sasa unaendelea ndani ya nchi ya Afrika ya Kusini. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wengi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na mchezo huu ambao unafanyika nchini Afrika Kusini, wengi wakiangalia kikosi cha Yanga kuonekana kinapambana kwa bidii labda akipate matokeo, lakini hii timu ya Augsburg wachezaji wake wameonekana kuwa bora zaidi kuliko klabu Young Africans, licha Young Africans kuweza kupata nafasi ya kupiga mashuti on target kupelekea mlinda lango wa Augsburg kucheza mipira hiyo ambayo ilielekezwa kwake na kulifanya lango lake kuwa salama zaidi. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako tuambie wewe unakionaje kikosi cha klabu Young Africans ambacho kimeanza na wachezaji ambao wengi wamekuwa wakipigwa sana upatu kwamba watafanya vizuri kama Aziz Ki Stefani pamoja na Clatous Chota Chama wameonekana kuendelea kucheza katika mchezo, lakini Young Africans wako nyuma kwa bao 1-0 dhidi Augsburg kutoka kule nchini Ujerumani. Nikombe sana mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujajiunga nasi, nikombe sana uweze kujiunga nasi kwa kubonyeza neno subscribe na kuwasha alama ya kengele.